Kasongo yeye mobali na ngai Kasongo mbona wewo songa libala ugo yeye Kasongo mbona wewo mobali na ngai.
Hicho ni kionjo maarufu sana huko mtandaoni, na pengine wengine hawafahamu kuwa kionjo hicho kinatoka katika wimbo wa Super Orchestra Mazembe unaoitwa Kasongo. Sasa leo nitakusimulia kisa cha Kasongo hadi kuimbiwa wimbo na bendi maarufu kutoka Kongo kwa wakati huo. Kasongo wa Manema alikuwa ni mwanaume anayeishi na familia yake huko Eastleigh, Nairobi. Mwaka 1974 bendi ya Super Orchestra Mazembe ilihama kutoka Zaire na kuhamia jijini Nairobi, na walipofika huko wakaona ni vyema kwenda kumtembelea rafiki yao kipenzi aliyeitwa Kasongo wa Manema. Na walipofika nyumbani kwa Kasongo wakakutana na mkewe na Kasongo, na akawaeleza kuwa toka Kasongo aondoke nyumbani hajarejea, na siku zinazidi kwenda na Kasongo hajulikani alipo. Wakati wakiwa wameketi nyumbani kwa Kasongo, mmoja wa wanabendi ya Super Orchestra Mazembe alianza kuandika wimbo huu wa Kasongo kama njia pekee ya kufikisha ujumbe kwa Kasongo ukisema, Kasongo uko wapi? Rejea nyumbani. Kwani kwa miaka hiyo ilikuwa ni watu wachache wanamiliki simu na hakukuwa na mitandao ya kijamii kama ilivyo sasa. Baada ya wimbo kutoka na miaka kadhaa baadaye ikajulikana kuwa Kasongo wa Manema alishafariki miaka miwili iliyopita na kuzikwa huko huko Nairobi katika makaburi ya Lang'ata. Hadi hapo naamini utakuwa umefahamu machache kuhusiana na huyu mwanaume wa kuitwa Kasongo na ni kwa nini bendi hii maarufu kutoka Kongo ambayo ilihamia huko Kenya iliamua kuimba wimbo huu wa Kasongo. Sasa nikupitishe katika wimbo huu wa Super Orchestra Mazembe Kasongo, na tuanzie hapo kwenye kitikio ambapo ni maarufu zaidi.
Kasongo yeye mobali na ngai, Kasongo ngana weo.
Kasongo yoyo mobali na ngai, wakimaanisha Kasongo mume wangu, Kasongo ngona weu, Kasongo nakufa, zonga libala ye, rudi katika ndoa, nganandako Kasongo, ulipokuwa nyumbani Kasongo, miso na nzela, muda wote ukitazama nje, soki okozonga die, lini utarejea, lini utarejea, yabisa ngaya ye, nijulishe kipenzi, libala na ndako Kasongo, batunaka ngai. Mara kadhaa watu wananiuliza, tata azali wapi ye, baba yuko wapi, na bola ni ye, na mimi nitajibu nini? Kwa hiyo kwa kifupi, wimbo huu waliuandika kama nilivyosema, kutuma ujumbe kwa Kasongo. Ukisikia mke wake hapo akiwa analalamika na kusema Kasongo lini utarudi, watu majirani wananiuliza wapi baba? Mimi sina cha kuwajibu, nitawajibu nini? Mpaka hapo naamini utakuwa umenufaika mengi na makala haya. Kumbuka yameandaliwa nami Goodluck Mshairi kwa usaidizi wa mtandao. Hakikisha una subscribe, like na comment. Hii ni Dream Media.